Yes, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti kama kawa niite Esco. Na right now kwa mara ya tatu sasa tuseme, mara ya tatu nimeona kuelekea mwisho wa mwaka huu basi ni kitu kizuri kuja kumtembelea huku Vingunguti Jasmine. Mimi namuita Jasmine wa Vingweta. Najua kuna wengi wangependa kumsikia tena kwa mara nyingine. Hapa katikati kimekuwa kimya sana, hatujui nini ambacho kimeendelea katika maisha yake ya huku Uswahilini Vingunguti. Watu kapendeza mwenye mambo za siku nyingi tuseme kupoteana nini.
Poa. Salama tu.
Mbona umepotea sana?
Nipo, nyie ndo mmepotea.
Maisha kwanza, maisha huku kwenu mtaani yakoje kwa sasa hivi?
Maisha huku mazuri, vigodoro vinaendelea kama kawaida. Nyie tu mlotususa, sisi tunaendelea fresh.
Jasmine anasema maisha huku mazuri, vigodoro vinaendelea kama kawaida, yani haviwezi kuacha, si ndio manake?
Vinaanzaje kuacha kwa mfano wakati ndo vilikozaliwa?
Naona nywele nini umesuka, au ndo maandalizi ya sikukuu?
Mwingine huo. We haya we. Maandalizi baba. Sikukuu tu.
Inaitwaje style ya nywele hiyo?
Hivi baba inaitwa vitunguu vya rasta. Kwa sisi wa Vingunguti huko hiyo ndo staili baba.
Shilingi ngapi hiyo?
Nimesuka hii 3,000 tu.
Au umepewa ofa? Mtu kama tumie akusaidia labda akusuke tu nini?
Kanisuka mama yangu. Anajua mwanae anatakiwa nipendeze, mama kanisuka.
Hizi nywele huku ni 3,000.
3,000 tu baba, soko 10,000 15,000 mtu ukisuku hapa 3,000 yako tu baba, na rasta huko.
Vitunguu
Rasta.
vya rasta Jasmine kapiga kwa ajili ya Christmas. Kwa kuendelea kwanza ningependa kujua maana tuliongea kipindi kile katika show ya kitaa changu, si ndio? Alafu tukaja huku kukuchukua tena tukazungumza tena. Ningependa kujua kuanzia kipindi kile tulivyoongea mpaka sasa nini kimeongezeka kwa maisha yako, kimebadilika na vitu kama hivyo.
Vitu vingi tu watu kuniambia, oh tumekuona nini nini, mambo mengi, unajua Uswahilini vitu vingi.
Shuleni nao nasemaje yani?
Shuleni watu wanafunzi Jasu nini, oh tumekuona. Unajua tena wanafunzi hawaishi la kusema.
Kwa ni habari kabisa, ni kila sehemu.
Tena pambe.
Habari pambe.
Habari konki pambe unaambiwa kila ukipita, oh Jasu tumekuona pale. Mie tena hai. Watauawa.
Na nani hao?
Hao hao washahidi. Washahidi waloniona na bado watazidi kuniona tu.
Hao waliokuona. Siku ile tulivyokuja hapa kuchukua tulikwenda Mlimani City. Unakumbuka? Na ukasema ndo mara ya kwanza kwenda pale.
Mara ya kwanza baba nilichekwa. Hey, ataka kuvua viatu tena. Mimi hata kitu sikijui nifanyeje. Nikamwambia ndo hivyo hivyo. Mimi nimeenda, nyie mmeenda. Bado ndo hapo. Mimi nimeenda nataka kuvua viatu lakini nimeambiwa usivue. Nikazama navyo tena. Niona kana ingia peponi. Ai.
Okay, ulienda labda hapa katikati ushai kwenda labda Mlimani City kutembelea tena?
Sijaenda, sikumbuki hata njia. Sikumbuki.
Ushapasahau.
Shapasahau.
Jasmine anasema kwamba ameenda na kashapasahau wala hapakumbuki tena huko Mlimani City. Itabidi bwana mimi nitafanya mchakato, nitakupeleka bwana.
Nitashukuru. Nikumbuke njia tena.
Hii tuko mwaka mpya.
Mwaka mpya, nitawashukuru.
Wakati nakuja bwana, kuna mtu akaniambia kwamba Jasmine bwana siku hizi amestaafu kidogo vigodoro, kaacha. Hachezi kabisa, yani kawachia vijana wengine. Vipi, kuna kweli hapo?
Unafiki tu, kwani mjasiri ana asili yake baba? Mbwembwe tu hizo. Kwenda naenda kila day, yani wenyewe wanasemaga Jumamosi na Jumapili tunaenda nyumbani. Naenda baba.
Mbona wanakusingizia?
Wananisingizia tena. Wananisingizia.
Sasa wewe unafikiri kwa nini watu wanakuwa sometimes kama hivyo, yani wanakuwa wanakuzushia vitu kama hivyo yani? Au uishi nao vizuri?
Aka kila mtu mimi naishi naye vizuri. Unajua sio kila unaishi kila unaimpenda wewe na yeye anakupenda. Kuna wengine ndio hivyo anakuchekea machoni, rohoni, Yule mie hata sijali. Imradi nimeishi, godoro nishaenda mie, aka sipati hata.
Nasema jasiri aache asili.
Mjasiri ache asili yake, na akiacha sio mjasiri, atakuwa anaiga.
Asili yako vigodoro na uzi acha.
Siwezi acha.
Sawa. Mara ya mwisho tulizungumza uliniambia kwamba uko form 2 sijui nini.
Nilisikia umefeli bwana.
Baba, majibu hayajatoka. Alokuambia mwambie kupiga salamu vizuri. Majibu hata hayajatoka.
Sema kafeli kaacha shule wala asomi.
So mie huyo. Watakuwa wamenifananisha. Sijafeli na shule sijaacha, bado naendelea.
Kitabu kinaenda kama kawaida.
Mambo ya kitabu tena. Kama
Kipo moyoni kitabu yani.
kipo moyoni kimetulia kenye nikitaka nakifungua tu.
Unajua mtu anapokuwa anasoma, anakuwa anasoma lakini anakuwa na malengo yake.
Ana
Mimi nasoma nje kuwa nani, au sio bwana? Nasoma labda nje kuwa mwalimu, nje kuwa daktari, nje kuwa nini. Wewe kwa upande wako, maana unasema kitabu kipo yani, kimetulia na majibu bado hajatoka. Wewe ungependa baadaye kumaliza kusoma sasa uje kuwa nani?
haya.
Tuambie bwana tujue.
Je, kwa mtangazaji na mie.
Kwa ndio plan zako hizo.
Plani zangu hizo baba.
Unaamini una uwezo wa kutangaza.
Yaani hapa kama unauliza makofi polisi, fanya vurugu ukaone. Yaani hapa ndo kilipo kitabu cha utangazaji.
Kwa hiyo inabidi sasa ukimaliza na sekondari nini zile uende chuo cha uandishi wa habari, si ndio?
Huko huko baba, hata hujakosea.
Watu wajiandae kumpokea mtangazaji mpya.
Jasmine wa Vingweta. Yeah.
Kwa hiyo jamani, tunawaletea sasa. Mwaka unasema kila siku lazima tuibue watu wapya, vipaji vipya. Kwa hiyo hiki bwana ni kipaji ambacho tunakiandaa. Mwenyewe amesema kabisa Jasmine wa Vingweta, na tumekubatiza jina hilo.
Na kila ninapopita Jasmine wa Vingweta yule.
Wewe umepita huko.
Imepita hata imepenya kabisa. Oho. Wewe utajulia wapi?
Ina maana mtu akija hapa akisema Jasmine wa Vingweta, kuna ambaye atashindwa kukufahamu wewe.
Walokuwa hawana simu watakuwa. Ila anaelewa aka nyumba ile mtu natoka huyo ndo mie shida hapo tena.
Haya, kama kawaida, huu ni msimu wa sikukuu, Christmas hiyo hapo, kuna mwaka mpya anakuja. Kwanza Christmas umejipangaje, na kama ni mtoko nini, yani kipi ambacho kitatokea siku hiyo? Mmejiandaaje? Maandalizi yakoje kwanza? Naona nywele zinawaka, moja ya maandalizi. Vingine vipi?
Nimesuka tu, sina chochote.
Kwa hiyo sikukuu kwa nyumbani
Nipo nyumbani kama godoro tunashuhudia.
itakuwepo?
Sasa nakosaje? Hii.
Kwa hiyo utashuhudia au utakwenda kushiriki? Maana kuna kushuhudia na kushiriki hapa.
Naenda kushiriki mwanachama tena. Naenda kufanya kazi yangu.
Kama kawaida. Na timu gani wale timu kujiamini?
Wapo wanaendelea kuishi na
Kwa ngapi sasa hivi?
tupo hao 10, ila wengine wanajiongeza ongeza.
Kwa hiyo kuna kama 12 hivi ambao wameongezeka, wangapi? Maana 10 ni wengi na kuna ambao wanajiongeza, hao ambao wanajiongeza.
Wanaojiongeza yani wapo hawapo, wapo yani hawaeleweki. Kuja wanataka, kutoka wanataka. Ila wapo.
Na katika kundi lenu wote ni wanafunzi au kuna ambao wengine shule ndo zimepita kushoto yani?
Wote wanafunzi, wengine wamemaliza form 4, wanasubiri majibu, wengi tu. Ila wote tunasoma.
Na malengo yenu makubwa.
Tuna malengo ya kwenda.
Unajua kuna mtu ambaye akimuona Jasmine au hivyo anavyoongea anakuchukulia kwamba mtu mpenda vigodoro, unajua zile, anakuchukulia mtu fulani ambaye uko tofauti labda hivyo yani upendi shule nini, mtu kama mtu wa namna hiyo anamwambia nini ambaye anakuchukulia katika lengo ambayo anakuona tofauti, mtu ambaye labda hauna maadili, upendi kusoma, vitu kama hivyo.
Hawajapitia maisha yao. Yani hao, yani wale watu ambao kukaa ndani, kwenda shule, kurudi ndani, watoto wa geti kali. Ila kwa mtu wa Vingunguti hapa hapa kawaida tu. Na ndio maana nakwambia siwezi kuishi geti kali.
Maisha yenu ambayo mshazoea.
Shazoea. Kwa hiyo mtu anaona kitu cha kawaida. Anaweza kaniona mimi naongea ila kuna zaidi yangu wanaongea.
Hivi kuna kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu wewe?
Vingi tu hawajui kusudi.
Vingi kama nini labda? Tunakuandaa. Kwa hiyo mtangazaji lazima uwe na uwezo mzuri pia wa kujieleza na kujua vitu vyako. Kuna nini ambacho watu hawajui kuhusu wewe?
Mimi nina malengo yangu, watu hawaelewi tu, wanajua Wale tena watoto wa uswazi, yani mtu afikiria mtoto wa uswazi yani kama mtu ambaye anayetembea babani anaokota makopo. So mtu yani wafikiria yani wale washashindikana na maisha. Kwa hiyo katika dunia yani kama wale wakatupwe tu wanajaza wingi.
Hivi unajisikiaje inapotokea mtu ana mdharau mtu wa Uswazi au anawachukulia nyinyi labda ni watu ambao mshapotea, hamna kitu kwako, unawaga unajisikiaje?
Ah, mimi huyo namchukulia mnyasa tu. Ajui maisha huyo. Ana yeye mradi kaletewa chakula na baba yake na mama yake, kalala ndani. Yeye anajiona mkubwa kushinda yoyote, ila watu tunaishi.
Hivi kipi ambacho watu huku Uswahilini mnapitia ambacho pengine watu wa huko Ushuani hawajui yani, kama wewe ambacho unapitia pia ambacho watu wa huko hawaelewi?
Tunapitia maisha mazuri. Yaani wao na sisi ndo tunapitia maisha mazuri, ila wao maisha yao yale, katoka zake shule kaingia ndani kasoma kaangalia TV kalala. Mambo mengi yanakuwa yanampita, ila sisi tunakutana na mambo mengi, tunajua mambo mengi, yani hata baadaye mtu uko unaelewa unafanya nini kwa sababu ushapitia mambo mengi yani.
Au sio?
We
Mnakomaa kiakili yani.
nakomaa kiakili, hata kama wasema mtoto wa Vingunguti au watoto wa Uswahilini sijui anaharibika sijui nini, hawajui kama mtu anajijenga, baadaye anakuwa changanikiwi, apagawi na maisha.
Hivi mara ya mwisho kwenda Kariakoo kwa lini?
Kariakoo mwisho Jumapili iliyopita hapo.
Na ulisema kwamba wewe hutembei sana. Ni maeneo gani ambayo ukiacha Vingunguti ushafika fika yani?
Sasa niliwaambia Kariakoo baba. Ke yake.
Da nzima hii.
Kariakoo. Kariakoo.
Sasa kwa nini sometime labda hautaki kwenda labda?
Labda kwa ndugu naenda, kwa mamangu mdogo, kwa nani, lakini kote ndo hivyo hivyo Uswahilini. Kwenda kuona magorofa baba Kariakoo. Waangalie tena wazungu, Wahindi baba.
Wewe eneo lako kubwa la kwenda kule, la kwenda kujiachia yani kuangalia magorofa ni Kariakoo tu.
Kariakoo baba. Hamna kwingine kokote zaidi ya Kariakoo.
Na hapo nakwenda labda kununua vijora nini?
Sasa nitaendaje vivi? Lazima niende nikatafute sare.
Kama kawaida. Kufagia uwanja.
Tuje kufagia uwanja ndio.
Sema kujishaua, kuji nini?
Kujishaua.
Ndani ya kijora.
Yola.
Iko kama kawaida kijora hicho. Kijora na kuona ndani ya kijora.
Nipo. Sasa nivae nini baba?
Aina gani hicho?
Hichi cha kawaida baba, 7,000. Mambo yote yameisha.
Ukipiga hicho ni kama kuna shughuli yani mambo swafi.
Mambo safi kabisa.
Shule mnafungua lini shule?
Shule mwezi wa kwanza tarehe 7 ndo tunafungua. Matokeo bado hatujajua tarehe hizi hizi, lakini
Ibidi tuyafuatilie tuweze kujua nini kimeendelea huko.
Mambo mazuri tu, mbona mambo mazuri hayataki haraka.
Tunawashangaza watu. Kote kote unapiga vigodoro upo, shule pia upo.
Nipo kote kote yani.
Kama sigara nyota.
Kote nipo mie, sichagui.
Unga wa ngano,
Yaani kama unga ngano baba.
chapati, andazi.
Chapati, maandazi, bagia, sambusa, yani vote nipo.
Yes, au sio bwana? I say kama nilivyowaambia nimeona mwaka unakwenda kuisha nini misimu ya sikukuu na ni muda mrefu sijapiga naye story, nikaona ni kitu poa pia kuja kumtembelea Jasmine huko na mmemsikia anasema sasa hivi ustaa umeongezeka huko mtaani, kila anapopita ni Jasmine wa Vingweta, na malengo yake anasema angependa kuja kuwa mtangazaji Jasmine wa Vingweta, si ndio? Unasema wewe unataka kuwa mtangazaji au sio? Mimi ningependa kujua kitu kimoja, ni mtangazaji gani ambaye unampenda wewe, unamkubali na unamfuatilia yani?
Dida ndo namuelewa mimi. Yaani namuelewa tu mambo yake anayofanya.
Kwa nini yeye Dida na si wengine?
Nampenda tu ila sijajua kwa nini, ila nampenda tu.
Wewe na malengo yako je kuwa kama Dida? Sawa.
Labda cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania, na kuna watu ambao wanakupenda sana, unawaambia nini? Lakini pia kuhusu hilo la kuwa mtangazaji, unawahakikishia vipi kwamba itawezekana? Yani kwa kumalizia.
Tapambana tu shule na mimi nije kwa mtangazaji baadaye, watu wajue malengo yangu.
Sawa.
Haya.
Tunasubiri matokeo.
Subirini kwa hamu.
Tunasubiri matokeo yake bwana. Aisee, nilikuwa Vingunguti na muda huu naomba ni kuage kikubwa, baki na sisi hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, fanya kusubscribe ili upate mahabari ambayo muda mwingi yanakuwa na drop hapa.